Mwanaume yeyote unaona mweupe, amevaa hiari, anajibreach, ako na marashi saa yote, hawa watu ni maskini wa mwisho. Ukitaka kukutana na watu wako na pesa, kutana na kina Kanyari wako na sura nyeusi nyeusi, wanakaa fani fani. Sisi ndio wenye nchi. Ukikutana na msichana amevaa wig na ako na makalio kubwa, hawanaga pesa hao. Kutana na msichana ambaye miguu inakaa namna hii, anakwambia ile gari imepakiwa pale nje ni yangu. Maana huyu wa kujipodoa dakika mingi anapoteza kwa kujipodoa. Huyu anapoteza dakika mingi akitafuta pesa. Ukiwa na pesa utaishi miaka mingi duniani. Utakufa mapema na koshia koo na kipindupindu. Magonjwa hiyo si magonjwa ya matajiri, ni magonjwa ya maskini.
Oh my God.
Mambo ya kuingia relationship mbaya mbaya kama ya lesbianism. Lesbianism imejulikana inaanza at tender age.
Surely. Surely.
Usiku msichana anasema nisonge nikupambe.
Come again.
Nikupambe.
Jesus.
Ama Mungu sikianga hiyo wimbo. Wasichana, never get yourself in lesbianism.
Jesus.
What do you say? Alafu tuna wasichana wengine hata wanafanya masturbation. Mnajua masturbation?
Hapana.
Hamjui? Masturbation ni nini? Kujienjoy. Kujitolea kutu.
Oh my God.
Unapata msichana amejifunika kwa blanketi, ananyorosha vidole, shindwe. Nanyorosha vidole. Mbona mnakaa mnajua kenye nataka kusema? Mbona mnakaa suspects? Girls, come out of masturbation, come out of lesbianism. Your life is your life. Mambo ya relationship sai ukiwa shule kuachana naye. Some of you mnafikiria hata si tu kuambiwa I love you.
Yes.
Leo hii madam ameolewa lakini anaambiwa I love you. Hata umeweka mpaka pete, ndio hii. Hii pete hii. Mtu anaona lakini bado anakukatia.
My God.
Nilisema si mbaya kukatiwa.
Hey!
Ni mbaya ukikatika. Wanaume always will try. Watajaribu kusema huyu brown ako aje. Kwanza wenye muko brown muko na shida sana. Wale muko weusi muko na shida sana.
This man.
Wale muko chocolate muko na shida sana. Kila mwanamke ako kwa shida. I'll say no without fear to men.
What?
Nilienda shule nyingine nikaambia wasichana, msichana mmoja alipata mimba tukiwa class 8. Nikauliza kwa nini umepata mimba? Akaniambia pastor, unajua huyo kijana alipokuja, alikuja mara ya kwanza, yes, nikamkataa.
God forbid.
Akakuja ya pili akaniambia usiponipea ninakufa.
Allah. Allah.
Nikasema kuliko mtoto wa mtu anikufie, wacha nipee mo. Alipompea moja, kijana akamdanganya akamwambia hata sitafika huko, ninakusa tu.
Oh.
Akaambia hata wacha kukusa, nitakuhusisha kichwa tu.
Okay, ni sawa.
Msichana akasema bora basi usifanye kitu.
Ah, ni sawa.
Mwanaume akasema ukiniona naweza fanya kitu.
Wewe utaona wewe.
Ukiniona mimi naweza fanya. Msichana akamwambia yenyewe kifo, mimi naamini hutafanya. Akasema basi. Ngoja, ngoja, mbona mnakaa mnataka kushikanisha? Akasema ukiniona nitafanya. Msichana akamwambia nakuamini. Akamwambia believe, amini mimi. Usione nitafanya kitu, nitawekea tu, nitakuhusisha.
Who told you that?
Akakuhusisha. Akamwambia ukiona nitafanya kitu, bado msichana anasema najua hufanyi kitu.
Oh, poor child.
Akasema acha niweke basi kichwa. Kichwa peke yake. Mbona mnakaa mna interpret? Mbona mnakaa ni kama mna imagine?
Ah, ah.
What are you imagining? And finally, my sister Brenda akapata mimba akiwa grade 8. Kijana alimwambia sitafanya kitu. Kwanza walianzia kusema si ukuje unihug basi uende.
Hello.
Brenda akamwambia kwera, unajua mimi nimeokoka.
Nice.
Akamwambia sasa hacking. Sasa hacking ni kitu unakataa.
What?
Akamwambia basi nakuja tu unihug na uniwache. Akahakiwa akamwambia uniwache basi. Akamwambia hapana, acha tukae kidogo hapo. Akamwambia unajua hata Mungu alisema kiss each other. Eh? Mumaisoma hiyo verse?
Hapana.
Akamwambia unajua hata Biblia imesema msinyimane.
Kichwa yako iko sawa, you man.
Hiyo ni Biblia.
You are a liar.
As we talk right now, Brenda is having 5 children, 3 different fathers.
Sasa leo Kanyari ameamua kudeal na watu warembo na watu handsome. Anasema hakuna watu wanakuanga wamesota kama hii sampuli. Mtu mwenye anajipaka sijui uso makeup nini, Kanyari anasema huyo mtu ananga maplan za kutafuta pesa. Cause time yake mingi anatumia kupaka mikorogo kwa uso. But anasema hawa watu weusi weusi, watu huwa wa apply makeup, mtu tu chwara chwara. Anasema hapo ndio kuna kuanga na ideas. Cause instead ya kwenda ku waste time akifanya cosmetology ama sijui akijipaka beauty beauty zake, anasema hawa watu utafuta do. Anasema ukipata mwanaume brown ametoboa hadi sikio moja, huyu mtu ananga plans. So mi sijui Kanyari alifanyia wapi hii statistics, but mi nikipima vizuri sana, Kanyari alikuwa ana attack Tash. Hii sentence ilikuwa ina hit Tash directly kwa sababu Tash ndiye ako na hizi qualities zenye amesema. Tash kitu ya kwanza ni brown, yani anakaa handsome handsome hivi. So Pastor Ray anasema huyu jamaa, hao watu wa hii sampuli, a lot of them ni urembo tu, lakini ikifika hapa na kutafuta do, anasema hao watu wananga ideas. Mimi siwezi sikubali ama nikakataa, maybe Kanyari ameconfirm. So kama wewe unajua wewe ni mtu handsome ama wewe ni mtu brown ama wewe ni a beautiful lady, hebu tupatie experience. Cause kulingana na Kanyari anasema unaweza pata mtu ni mweusi hata hakusoma, si beautiful, lakini hata ana drive. Lakini unapata mtu ni brown, ni beautiful, alisoma, lakini maisha yani iko tu hapo hivi hivi tu. So huenda inaweza kuwa ukweli, kwa sababu ukiangalia venye situation ziko huwezi kataa. Maybe ako na reason to why anasema hivyo. But yote tisa kumi ni kwamba huyu jamaa alikuwa ana attack Tash kwa sababu beef yake ya Tash na watoto haijaisha. Hata kama alijificha jificha, but mtu anaelewa hii conversation atakwambia huyu jamaa bado alikuwa anaendeleza beef yake na huyo jamaa alimnyang'anya watoto.